Stephen Hinga ambaye ni polisi wa utawala alianza kutumia pombe na dawa za kulevya akiwa na miaka 13 na kufikia mwisho wa mwaka 2016, afisa huyo alianza kusumbuliwa na maumivu ya kichwa ambayo mwanzoni alidhani yalichangiwa na mabadiliko ya mazingira. Kwenye makala ya Mui Huwa Mwema tunaangazia uraibu wa pombe na athari zake.
Bwana Hinga baadaye alisafirishwa hadi India ambapo uvimbe ulitolewa lakini hakupata kuona tena. Afisa huyo wa polisi hata hivyo anajiona mwenye bahati kwa kuwa hai baada ya kusajiliwa katika kituo cha urekebishaji na mafunzo. Anasema hatua hii ilimsaidia kukubali hali yake mpya, huku akikiri kuwa kuzoea hali yake ya kupofuka ilikuwa vigumu.
Mimi kama vile nimesema, sikuzaliwa nikiwa kipofu. Ulemavu wa kutoona ni kunipata ulinipata. Nilianza uvutaji wa bangi nikiwa na miaka 13. Wengi wanasema bangi ni dawa, wengi wanasema unavuta bila kujua, but kwa ile miaka ambayo nilitumia bangi ilikuwa inataka kunipea saratani ya ubongo.
Alan Wachira ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi ya Jacaranda, mraibu anayepata nafuu, anafichua kuwa aliingia kwenye uhusiano ambao alidhani ulikuwa wa matumaini na wangeishia kwenye ndoa. Alikuwa na umri wa miaka 25. Hata hivyo, uhusiano huo haukuweza kudumu kutokana na ulevi wake. Aliachana na mpenzi wake na hii ilimuathiri sana.
Nililelewa kwa kanisa, lakini wakati niliajiriwa kazi nilifanya kuachana na bibi yangu wangu wa kwanza, na hapo ndio nikashikwa na kile huwa tunaita stress kama mtu mwingine yoyote. Stress zangu zilinionyesha afadhali nikunywe. Nikawa ninakunywa jioni, ninakunywa jioni mpaka nikazoea sasa. Nikafika wakati sige kuogeresha hivi kama sija kunywa. Sigeenda pahali ama hata kazi kama sija kunywa.
Isitoshe, Peter tena mkazi wa kaunti ya Nakuru anasikitika kwamba uvutaji wa bangi nchini Kenya umeongezeka kwa asilimia 90 katika miaka 5 iliyopita. Kulingana na Tena, matumizi mabaya ya dawa za kulevya yanashika nafasi ya tatu baada ya ugaidi na ujambazi wa kutumia silaha kama tishio kwa usalama wa taifa.
Baya ni kubaya kabisa katika jamii. Bangi na pombe, hakika bangi inavutwa mpaka kwa vijiji. Bangi inavutwa mpaka wazazi wamechukua mikono juu. Bangi inavutwa mpaka ndani ya nyumba na watoto wa shule. Bangi imekuwa kama chakula.
Maureen Bosire, Runinga ya Look Up.